Amua ama nyinyi ndio mtaamua? Wale wako kwa hoteli na ofisi ndio kusema ama nyinyi ndio kusema? Nyinyi ndio kusema, nyinyi ndio mtaamua. Wale wako kwa ofisi na mahoteli watajua, ati watajua, ati watajua, watajua wajui ama namna gani? Mwaka huu ndugu zetu watu wa Mihuu na watu wa hapa Webuye, tunawaomba ya kwamba mwaka huu tunaunda serikali ambayo itabadilisha uchumi, iweke pesa kwa mfuko ya mwananchi wa kawaida. Mtu ya kitendawili anatuambia ya kwamba anataka kubadilisha katiba, ati aongeze vyeo, ati aongeze mamlaka ya rais, ati atuanzishie rege tena. Mimi nataka niwaulize nyinyi, mnataka tubadilishe katiba ama uchumi? Mnataka tubadilishe katiba ama uchumi? Si tubadilishe uchumi jameni, ndio tupange ajira ya hawa vijana na tupange biashara yenu na tupange mambo ya kilimo. Mnasema tubadilishe katiba ama uchumi? Wale wa kubadilisha uchumi nione kwa mkono, wale wa kubadilisha uchumi. Na ndio tunawaambia jameni, tunawaambia safari hii mambo ya siasa haitakuwa ni kubadilisha mambo ya viongozi. Safari hii itakuwa mambo ya mwananchi. Na ndio hii timu yetu ya Kenya Kwanza tumesema priority yetu number one sio kubadilisha katiba, ni kubadilisha uchumi, tupange ajira ya hawa vijana. Na tumesema Mheshimiwa gavana wetu kwa mapenzi ya Mungu Kenneth Lusaka yuko hapa. Namwambia ndugu yetu Ken Lusaka, katika mpango ya Kenya Kwanza tumesema tunaweka bilioni 100 kwa mambo ya housing, agro processing, value addition, manufacturing, ndio tuweze kupanga ajira ya hawa vijana. Na tunataka huyu gavana wetu aanze kutupangia mahali tutajenga manyumba, aanze kutupangia mahali tutajenga factory, aanze kutupangia mambo ya tutajenga ya value addition, kwa sababu lazima tupange ajira ya hawa vijana wetu. Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Jambo la pili, tunasema kazi ni kazi. Tunaelewana? Tumesema kiburi ya watu wachache kufikiria ya kwamba biashara yao ndio ya muhimu. Tunasema hata biashara ya mwananchi wa kawaida ni ya muhimu. Na tumesema hivi kwa sababu wananchi wengi wanateseka, hawana mahali ya kukopa pesa. Kina mama wakienda table banking, pesa ni kidogo, na ile mambo ya interest ya mashailok na interest ya Fuliza, wananchi wengi hawawezi kulipa. Kweli ama si kweli? Ndio wananchi wengi wanateseka safari hii kwa sababu ya mambo ya Fuliza. Mwananchi anajaribu kukopa shilingi 2,000, baada ya siku 3 anaambiwa lipa shilingi 4,000. Ni kweli ama si kweli? Na ndio wananchi wengi hapa tayari wameingizwa kwa CRB. Si kila mtu hapa iko na simu mbili mbili, ingine imezama na CRB, ingine ndio unafanya naye mpango nusu nusu hapo. Tunasema mwaka huu tunaweka pesa ya serikali kwa biashara ya mtu wa chini. Tunaelewana? Na tumesema tunaweka bilioni 50 katika biashara ya mama mboga, mtu ya bodaboda, mtu ya kiosk, biashara ya SME, watu wa chini, kwa sababu kazi ni kazi. Sijui kama tunaelewana. Tuko na watu milioni 10 Kenya ambao wanafanya biashara hii ya chini. Na hawa watu wa chini kazi yao ndio inalisha watoto wao, lakini hawana mahali ya kukopa pesa. Tumesema tunaweka pesa ya serikali kwa biashara ya mtu wa chini safari hii, Ili tuweze kuinua kila biashara na kila mwananchi kutoka chini twende juu, ile inaitwa bottom, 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 bottom. Wangapi wanakubali bottom up jamani, watu wa bottom up? Mimi nataka nikuulize wewe mtu wa Mihuu, kama tunaweza kuweka pesa ya serikali bilioni 100 kwa kampuni moja ya Kenya Airways, iko makosa tukiweka bilioni 50 kwa biashara ya hawa watu wote hawa? Hawa watu wache mchezo bwana. Kenya si yao peke yao. Mwaka huu watajua hawajui. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Jambo la tatu, tunasema tutaweka pesa kwa kilimo ya kutosha, tupunguze gharama ya mbegu, tupunguze gharama ya mbolea na tuhakikishe ya kwamba mazao ya mkulima inapata soko ya sawasawa. Tutumie kilimo kuweka pesa kwa mfuko ya mwananchi wa kawaida. Tunaelewana jameni? Tunaelewana watu wa Bungoma? Tumesema lazima pesa iwe kwa mfuko ya mwananchi wa kawaida. Hii mwaka ni yetu sisi wote. Tunakubaliana? Na jambo la nne, tumekubaliana na Moses Weta, tumekubaliana na Musalia Mudavadi, tumekubaliana na huyu muungwana Kenneth Lusaka ya kwamba kabla ya Disemba mwaka huu kila mmoja wenu atakuwa na bima ya afya ya NHIF. Kila mmoja wenu. Tunaelewana jameni? Tumesema hivi, ile mama mboga analipa shilingi 500, tutampunguzia mama mboga ije chini pesa ya kila mwezi. Mimi ambaye napata mshahara kubwa, mimi nilipe zaidi, ili tutengeneze Kenya ya usawa. Kila mmoja wetu akigonjeka, unaweza kwenda hospitalini ukatibiwe, na bima ya afya ya NHIF ilipe malipo ya hospitali ya kila mwananchi. Hiyo ndio Kenya ya usawa tunatafuta, watu wa Mihuu na watu wa hapa Webuye. Mutakubali jameni tuunde hiyo serikali pamoja? Mutakubali tuunde hiyo serikali pamoja? Muko tayari? Muli tayari? Muko tayari? Hebu nione wale wanasema tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari. Sasa mimi nauliza nyinyi, sisi tuko na mpango, tuko na Weta hapa, tuko na ma-DVD hapa, tuko na Kenneth Makelo Lusaka hapa, tuko na huyu investor. Huyu investor anatosha ama hatoshi jameni? Eh? Huyu mzungu wetu hapa si anatosha? Aungane na jeshi hii yetu ya mahasla, tutembee pamoja. Mimi nawauliza, si mnajua mashindano ni na Muyundo yuko hapa, na mimi nauliza nyinyi, si tumekubaliana? Sasa mimi nataka niwaulize swali moja. Si mnajua mashindano ni kati yetu na ile mtu ya kitendawili? Hiyo mashindano mimi nataka niulize nyinyi, ni mashindano ya kazi ama ya urembo? Si ni ya kazi? Ule mzee ya kitendawili mumesikia kazi yote amefanya hapa? Kuna barabara yote ya majenga, anajua mahali ya kuunganisha stima. Sasa niulize nyinyi watu wa hapa Webuye, hata mtu ambaye yako na shida na sadaka peke yake ya kanisa hajawahi kutoa sadaka mahali popote, sadaka tu sadaka. Mimi nauliza nyinyi, mimi nasikia watu wengine ati wanatutembezea mzee ya kitendawili. Sasa mimi nauliza nyinyi, kwani hii mzee ya kitendawili tunaambiwa saa hii ni mwingine ama ni ule tunamjua? Kwani ni mtalii amekuja jana? Kwani ni mgeni ametutembelea? Si tunamjua? Kwani nyinyi watu wa Webuye hamumjui? Si ni ule alifukuza Weta kwa mambo ya Senate? Si ni ule ambaye anakataa mambo ya uchaguzi? Si ni ule wa kupanga vile reli itang'olewa? Si ni ule wa kujiapisha? Si ni ule hana ajenda atitibi mtiala naria? Huyo sasa ndio ataweza kupeleka Kenya mbele mkipima? Ah, please.
Please jameni, tukubaliane jameni. Webuye tumekubaliana? Fulia lala. Fuli pamoja. Mi nauliza nyinyi, kura ya gavana tutapatia huyu Kenneth Lusaka jameni? Wapi kura ya Kenneth Lusaka nione? Mutatupatia seneta wa Kenya Kwanza anaitwa Manweta, na women rep wa Kenya Kwanza, na mbunge wa Kenya Kwanza, na MCAs wote hawa wa Kenya Kwanza. Tutatembea pamoja na kura ya Hasla, na kura ya Hasla. Hebu nione kura ya Hasla hapo. Wapi nduru ya Moses Masika Wetangula?
Bemi mulembe. Bale bemi mulembe. Mulembe swa. Mulembe te. Mulembe nya. Mulimo oyo. Mwasimile khubona hasa. Mwasimile khubona madividi. Mwasimile khubona KLM Kenneth Makelo Lusaka. Mwasimile khubona investor. Mwasimile khubona mayi wa Milanga. Mwimana bandu base khumusima nga mukhwikhalile nefula khwamile vika khwakhacha Busia khwecha khumalilanana na yangu itakuwa mafupi kwa sababu nyinyi ni watu wetu. Tunataka kuwaomba hata kama mkiwa na vitu chini chini hapa ya kuchagua nani na nani, kura ya kwanza ni ya Hustler kuwa president wa Kenya, kwa sababu sisi kama viongozi wenu tumekaa na Hustler na tumefunga kandarasi. We have a covenant, we have a contract, we have an agreement, we have a brotherhood ya kuhakikisha ya kwamba hii serikali tunaenda kuunda, sisi si waalikwa, sisi ni wenye serikali, na hii ndiyo serikali inakuja kuwabadilishia maisha yetu. Tulichagua viongozi kule nyuma, wakati huu tumeweka mkataba 30% ya serikali ya Hustler ni ya Musalia na Weta. Khukhwokesya mbo bandu base nebachakuwa ba minister fwesi khulimo, nebachakuwa ba PS fwesi khulimo, nebachakuwa ba ambassador fwesi khulimo, nebayila bandu muami fwesi khulimo, nebachakuwa balimu fwesi khulimo, nebabukula bandu khucha mupolisi fwesi khulimo, nebabukula ba KWS fwesi khulimo. Mwabone ta? It can't be any better than that. Khubela bandu befwe efwe khwalolelele nga Uhuru aendesha serikali achaka ebuyila ali khwamanga kama president kacha kuwe bandu khucha mumajeshi mupolisi 108,000, mala out of that 58,000 bame wewe nabefwe khwanyolelemo sina. Bandu base emoni yowasyo sekhulolela ta, lazima obe nende yoo. Mala efwe khwemile nga bana benywe, nga barara wenywe, nga bawanda yenywe, khubola mbo simuli enywe sikhuli efwe, khulakendela alala, khulaswalila khulala. Bungoma yefwe ino, munajua tulimletea ule mtu akachaguliwa kama governor, akaingia ofisi akasema ni pesa ilimchagua. Sasa tuko na Kenneth Makelo Lusaka. Lusaka huyu si mama yake anazaliwa hapa, Salimu hoja mulamu wekura mbonekho kimikhono kya Lusaka khubone. Ne mwabona omuzungu ino, mzungu wa kwanza kwenda kuchaguliwa kwa nyumba ya Mulembe ni huyu Mulema naye.
Mulema naye semwabone maiwe county. Lakini lia muhimu, tunataka ndugu zetu mkubali kwamba mimi na Musalia kwenda kuungana na Hustler hatukufanya kosa. Tulitembea na huyu mzee wa kitendawili, hana shukurani, hana heshima, mambo yake haieleweki. Sasa ameshikana na wengine, ile wanapanga tunajua, lakini tarehe 9 Raila miguu juu anaelekea Bondo. Valukha kenda ukali mawe yengene wamanya khufuka. Efwe khwakendele Kenya mufu bandu befwe. Mount Kenya tumeshona, tumefunga. Rift Valley tumeshona, tumefunga. Pwani tumeshona, tumefunga. Hapa Western tumeshona, tumefunga. Sasa Raila atatushinda sisi namna gani? Haiwezekani, hakuna miujiza itafanyika. Kwa hivyo ndugu zangu, nemubona Musalia abamwabone Weta, nemubona Weta abamwabone Hustler, nemubona Hustler abamwabone Lusaka. Ngakukende timu ino. Nikimalizia, tukiingia kwa serikali, hizi barabara zetu Lugulu, Magemo mpaka kule Kamukuywa tunaweka lami. Barabara kutoka Webuye kupitia na Buyole kuja hapa tunaweka lami. Barabara kutoka Burigidia mpaka Misikhu tunaweka lami. Barabara zetu Bungoma peke yake tutapata zaidi ya kilomita 200 ya lami. Na hiyo tunajua because this hustler has no history of cheating people, has no history of lying. Sio wale wengine anakuambia leo anasema kingine. Khwapila omunyole kura nekhwilakho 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 olumalisi kapa Weta liteki, kacha kapa Chris Wamala liteki, kacha kapa Malala liteki. Omwene oyu mwaya mwalotya, omwene oyu mwaya mwalotya. Wangapi wanasema huu mrengo wetu wa Kenya Kwanza ndio mrengo utabadilisha Kenya? Mwisho kabisa, vandu befwe mukhaloma muli Ruto kabirire nemukhapile kura ta. Saa 12 asubuhi tunataka ikifika saa 4 tumemalizana na Raila. Kama ni deni tumelipa, interest tumelipa, ameenda wapi? Nyumbani. Na hapa Bungoma ile mipango yote Hustler amesema ule wa kutekeleza ni Kenneth Makelo Lusaka. Sasa wacha nimalizie hapo ili Musalia wasalimie, ndio turudi kwa gavana wetu mtarajiwa.
Haya, Pinduru ya Omwami Madividi, Musalia Mudavadi.
Aya, aya. Hey, miyo bandu ba Webuye mirembe. Muri baramu, muri mwoyo. Earthquake imefika ama hajafika? Imeingia? Asante sana. Mimi nitaongea tu mambo mawili. Jambo la kwanza, mimi nawauliza, Uhuru amefika hapa? Amewahi kufika hapa? Anajua we uko hapa? Anajua we uko Kenya hii? Sasa ikiwa Uhuru ambaye ni president wa Jamhuri ya Kenya, mkubwa wa majeshi yote, ameshindwa kupeleka mjumbe wake ambaye anaitwa Moses Kuria kwa Azimio, wewe hapa mtu wa Mio unafata nini mambo ya Azimio na Uhuru mwenyewe ameshinda kuingiza mjumbe wake kwa Azimio? Hata wewe hawezi kujiuliza. Sasa mimi naona wengine wanarandaranda hapa, wanasema DAP, DAP. DAP ni mradi wa Uhuru, vile Raila ni mradi wa Uhuru. Hiyo ni project. Uhuru ameshika remote kwa mkono. Wewe unajua nyinyi ni wachezaji wa mpira, mimi ni mtu wa Man U. Eh? Huyu Weta ni Arsenali. Sisi tunajua ukishika remote kama mpira ni ovyo, unasema fast forward. Kama ni Nzuri, unasema rewind. Kama unataka kujisaidia unaweka pause ndio urudi, si namna hiyo? Na kama unataka ilale unaweka sleep. Sasa Uhuru ameshika remote, anafinya left, Raila anaenda left, anafinya right, Raila anaenda right, anaenda fast forward, anaenda forward, anaweka pause, anaweka pause, anafinya sleep, analala kwa mikutano London na hapa Kenya. Muhula manganagano yibi mundu wa Webuye. Sasa unaweza fata namna hiyo, nataka serikali ya kulala. Na wakati Uhuru anafinya sleep na Raila analala, anataka fanya na nini na hiyo serikali? Anataka kufanya nini? We jiulize, we ni mtu wa aina gani? Sisi tumetembea na hawa jamaa hawauziki. Sisi tuliamua kwamba sisi hatuwezi kupangwa, hatuwezi kushurutishwa, hatuwezi kulazimishwa. Na mimi napongeza sana Spika Lusaka. Walimuinda sana huyu jamaa, wamuweke kwa box. Lusaka akakataa, Weta akakataa, mimi nikakataa, na wengine wengi watakataa. Na tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu, mimi naomba Waluhya boss, Wakenya boss, tuambie Uhuru tumechoka, wewe enda nyumbani vile Kibaki alienda akastafu. Wacha mambo ya kukua patron wa Azimio, go and rest. Tunaelewana kabisa? Ama mnataka Uhuru aendelee? Mnataka aendelee? Mimi nilisikia Raila akisema atafata nyayo za Uhuru. Ama hamkusikia? Sasa alisema hivyo. Sasa Fuliza inawafinya ama iko sawa? Sinamfinya? Sinamfinya? Madeni yanamfinya? Kodi inamfinya? Bei ya mafuta imeenda juu. Bei ya petroli imeenda juu. Bodaboda imekuwa shida. CBC imeharibu mambo ya elimu. Sasa wakati Raila anasema nitafata nyayo ya Uhuru, atafata nyayo gani? Kuzidi kutuweka kwa shida. Kwa hivyo sisi tunasema tarehe 9 vandu vefue, tuonyeshe hawa watu mlango. Uhuru aende Gatundu na Raila aende Bondo. Mambo ikwishe. Serikali mpya ifanye nini? Kubehala. Kubehala. Asante sana. Lusaka.
Haya. Vakhocha mulembe, vamai mulembe, vawandase mulembe, khuli alala. Mimi nataka kusema mambo mawili. Mimi sio mgeni hapa. Mimi nilianzisha hii kaunti ya Bungoma na nimeamua nirudi ili nirekebishe mambo mawili matatu. Ya kwanza, nikirudi watoto wale wanapata marks 190 ama 150 wote watalipiwa basari, ili isikue ati watoto wale wamepata marks 350 peke yao ndio wanalipiwa scholarship. Hiyo tutarudisha. Ya pili, mambo ya mbolea, kwa sababu hii ni uchumi wa kaunti ya Bungoma ni mambo ya kilimo. Wakati nimetoka nilikuwa nimefikisha mfuko 750. Sasa imerudisha mpaka 150 na budget kubwa. Mimi nikirudi narudisha 1000 kwenda mbele ili tuweze kuwa na uchumi ambayo itaelekea. Tumekuwa na pesa ya kusaidia wakina mama, ilikuwa inaitwa Women Empowerment Fund. Tulikuwa na pesa ya kusaidia vijana inaitwa Youth Empowerment Fund. Tulikuwa na mambo ya kusaidia mataa hapa. Hizo zote ziliwekwa kando kwa sababu mimi nilikuwa nimetoka. Tarehe 9 kupitia kwenu, Mungu akipenda, ninarudi tumalize hiyo maneno. Na niwaulize hawa wenye wako, ukichukua paka mweusi uweke kwa maziwa, ukitoa atakuwa mweupe? Atakuwa tu mweusi. Sasa namna hiyo. Alawaso malita. Na mimi najua tumefanya na Mheshimiwa Deputy President William ambaye atakuwa rais, na najua umuhimu wa county government kufanya na national government. Kuna mambo mengi tumefanya pamoja. Kwa hivyo yeye akiingia na mimi nishikilie hapa chini na Weta pia na wengine, tutapeleka hii kaunti mbele. Nataka niwahakikishie wale wana macho wameona, wala hawana macho watangoja tarehe 9 saa 2:30 miguu itakuwa imeenda juu, watu wameenda nyumbani.
Tutakutana huko. Kumatiti akowera balindeko.
Bewebuye mulembe. Emiu mulio. Oyina mayi wambiliangako. Efe khwechilano khubarerera hustler mwasimile oyo. Sali umukeni wang'ali. Efe nekhunyola omukeni mala akhakhusaba khukhola khuryena sekhumuwa. Nefwe khulikho khubolela bandu beWebuye emiu ineno khuli khupile busa Kenya Kwanza ekura yefwe. Benga bakhapilekho Kenya Kwanza ekura. Ekura ya hustler. Ekura ya hustler. Limalili sinenya khubasima bandu bemiu. Esenga mwapile buchaguzi mala bwanje kuwandisa tayari khucha nanyoko. Mala namanyile ndi arusi indayi setambanga bakesya taita. Mayi wambilyanga sala nali khakesya basani bano. Babandi bali inyuma balecha lakini umukesya omwene sali omwene harusi. Tarehe 9 kumwesi kwa 8 mumanya busa muli Kenya Kwanza niye kherera serikali elekha icha. Semwabone abami befwe ano. Gabona semwamubone. Semwabone seneta. Ne semwabone hustler omwene. Asandiko.
Asante.
Tuko na muungwana anaitwa Investor.
Abandu efu Bwana asifiwe. Abandu efu mulembe. Mulembe swa. Mulembe te. Mulembe mya. Enyama yandumire muri nje musuru nje ndere hustler. Nirere hustler masa nimurere. Wiche na masa wichire. Efe khwenya tunataka tushukuru Mheshimiwa Deputy President na my party leader Moses Masika Wetangula na Mheshimiwa Musalia Mudavadi kwa kukuja hapa Miu. Mheshimiwa Deputy President, hakuna chopa imeshawahi anguka hapa Miu. Wewe ndio wa kwanza kuangusha hapa chopa. Tunataka tukushukuru, na pia hao wangwana wamesema kitu moja, Mheshimiwa Deputy President, that ukiwa rais, watu wengi hapa bado hawajapata stima, bado wanataka stima hapa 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 hapa. Wanasema utolee barabara lami kutoka hapa Nabuyole iende paka Furo, iende Lukusi, iende paka Sinoko, iende paka Wabuhonyi huko na mwezini. Alafu hao mama, Mheshimiwa Deputy President, unajua tu vile unafanyanga maneno yao mama hawa, lakini abandu efu fulani okuno mwaka kwefu samumanyire okonza kulu mwaka kwefu newe ya habari utakhire omundu wokhung'ona etyangi yoriena onyala wache wakhaba siembe wakhung'ona etyangi kweli, onyala wache wakhaba siembe wakhung'ona etyangi so khaba hasola wabachonga sawa sawa. So sisi tuko pamoja na Mheshimiwa DP Webuye East hii tunataka tuhakikishie will deliver 90% kwa Kenya Kwanza. Asante sana.